Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa chaneli hii ya Imamu Mohamed Malina, pia Waislamu wote kwa ujumla, leo nakuleteeni mada ambayo nimekuwa nikisema mara kwa mara juu ya hawa mashangazi. Kama mashangazi nao ni tatizo sana, japo hatutakiwi kuwasema, lakini kwa elimu itasaidia pia kuwasaidia hata wao, maana kesho tunakwenda kaburini. Sasa ukienda kaburini aliyakuwa wewe ni umefanya madhara kwa watu, utakuwa umefanya dhima, una dhima ambayo itakwenda kukuingiza katika moto. Kwanza kaburini utaishi kwa shida, alafu bado utakwenda akhera, siku utakwenda akhera kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakwenda kupata adhabu kali kabisa ambayo Allah hana huruma. Allah anatuhurumia sasa hivi tunapofikishiana ujumbe kama huu, unaamua tukubadilika. Kuna baadhi ya kabila kweli mashangazi tunawapa nafasi kubwa, kwamba kwao baba yako hakuna mtu mkubwa ambaye ni mwanamke tofauti na shangazi. Yaani mmepewa heshima hiyo kwamba baba hawezi kushughulikia binti yake wakati wewe dada upo, wewe wa kike. Ndio tunawapa nafasi hizo, lakini wengi wakipewa nafasi hizi sasa wanazitumia vibaya. Yani anaitumia nafasi hiyo kuwadhuru watoto wa kaka yake. Ittaqillah wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah, muogopeni Allah na muogopeni siku mtarejea kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si kweli kwamba shangazi anaweza kukulaani wewe. Hapana, hapana kabisa. Atawezaje kukulaani mtu ambaye hajakuzaa? Mtu ambaye hajanunua hata nepi wakati unazaliwa, hajakununulia nepi, hajakununulia nguo ya kuvaa, hajakununulia maziwa, hajahangaika na wewe, sio daftari hajanunua. Wewe umesoma kwa nguvu ya mama na baba, wamehangaika mpaka wamekufikisha hapo, lakini tumemwogopa sana shangazi kuliko baba au kuliko mama. Hapana. Na nyinyi mashangazi mmeona hivyo. Na mashangazi wa hivi bwana, mshangazi mbaya utamjua tu, kutishia tishia watoto wa kaka yake. Oh, mnanidharau, mimi ndio shangazi yenu, ngoja mtakuja muone. Hakuna lolote, hawana lolote, hana mdomo wa kulaani watoto wako shangazi. Nakupa elimu hii kwa sababu sisi ni vitu tunakutana navyo. Hakuna. Na wewe shangazi ambaye unadumu na kazi hizo, wewe unawatishia watoto wa kaka zako, wewe una lazima una njia mbadala. Niwaambieni kabisa, ni njia mbadala wanatumia, wala sio kwamba wao eti anaweza kalaani watoto wako. Mpaka sisi makaka zao pia tumeogopa. Unamwambia wewe mtoto, wewe unamdharau shangazi, shauri yako utashinda kuzaa, utashinda hivi. Hana uwezo wa kulaani mtoto wako kwa sababu hajamlea, hajatoa chochote, bali wanatumia njia mbadala. Yaani shangazi amekuwa na heshima kuliko mama mzazi ambaye amekaa na wewe miezi tisa tumboni, bado amekuzaa, alafu baada ya kukuzaa umemnyea, umemkojolea, umelia usiku mama alali, alafu eti anakuja kupatikana wifi shangazi ya mtoto, yani dada yake na mume wake, eti anakuja kuwa na sauti kuliko mama yake aliyemzaa. Hapana. Hapana kabisa, ni ujanja ujanja tu wanatumia. Na wengi wanatumia kufanya hivi, wanawaokota watoto wa kaka zao vitu, akiwa sio yeye mchawi. Maana kuna koo zingine wachawi kabisa. Sasa anakudhuru, anaudhuru watoto wako wewe kaka yao, lakini wengi wanadhurika ubabani. Ndio maana nimeona nilete elimu hii. Wengi wanadhurika, yani wengi wamerogwa ubabani, sio mamani. Ni ngumu sana mjomba kuroga mpwa wake. Yaani wewe wa kiume kuroga mtoto wa dada yako ni ngumu kabisa kabisa, hizo haiwezekani. Na sisi tunafanya dua wala hayo mambo hayapo. Lakini mtu kurogwa kwa baba yake ni rahisi kabisa.
Itaqillah, muogopeni Allah nyinyi. Kesho mtakwenda kuulizwa vitu hivyo mmefanyiwa watoto wa kaka zenu, nyinyi mtakwenda kaburini, mtaacha wanateseka navyo. Watu wamekosa uzazi, watu wanahangaika katika kuolewa, hawaolewi watu, lakini sababu wewe shangazi ambaye umehusika kumdhuru mtoto wa kaka yako. Itaqillah. Natoa elimu hii bure kabisa kabisa ili kusudi iwe sababu ya nyinyi wote kubadilika. Muogopeni Allah. Una uwezo wa kulaani mtu wewe, huo uwezo huu unamutoa wapi? Mtoto kumsomesha, mtoto akukunyea, mtoto akukojolea. Wewe kauli hiyo umeipata wapi? Wengi wanatumia njia mbadala. Yaani atawaokota vitu atapeleka kwa mganga, kama yeye sio mchawi, watashirikiana na mganga kuwadhuru wanao. Wewe kaka, watashirikiana na wachawi na waganga kuwadhuru wanao. Na utaona anajisifu, tutaona nyinyi, tutaona kama watazaa. Wewe ukiona dada yako wa hivyo mkemee kabisa, mwambie ittaqillah, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanatutisha kweli na sisi tunatishika wakati ipo Allah ambaye kawaumba. Lakini bora bado yote hayo waliofanyia watoto wa kaka zao bado kwenye Qur'ani yanaondoka tu. Hayana kazi yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niona nifundishe jambo hili. Jambo hili ni jambo ambalo linasumbua sana watu kabisa. Jambo ambalo linasumbua sana watu. Watu wana watoto wa kike wanateseka, uzazi hakuna, watoto wanazaa kwa shida, vitu wana mazingira, yani katika mfumo wake wa uzazi hawezi kupata mtoto, akimpata mtoto anampata kwa shida, eti kwa sababu kuna shangazi alikusemea vibaya. Na wewe mtajipendekeza, utanunua nguo utapeleka, nini, utakwenda kwa waganga watakupiga maramuli huko, rudi kwa shangazi yako utazaa, utarudi utakuja na mazawadi na nini, bado atakataa. Itaqillah, acheni mambo hayo nyinyi mashangazi. Una uwezo wa kumlani mtoto wa kaka yako isipokuwa unatumia njia mbadala. Una kauli hiyo, kauli nani kakupa? Alafu kauli yenye nguvu umeitoa wapi wewe ambaye ukumzaa mtoto miezi 9 tumboni ukuwa naye, bado hajakunyea wala hajakukojolea. Hiyo kauli imetoka wapi? Kwa hiyo nyinyi mnapewa daraja ya juu tu kwa sababu nyinyi ndio nyinyi ndio wa kike. Sasa unapokuwa wa kike na kaka yako anataka kuozesha, wewe ndio unapewa nafasi ya kumfunda mtoto hivi na hivi, na kwa sababu wewe ni mwanamke ndio upo nyumbani na mtoto anaolewa kwao babani. Kwa kuwa mtoto anaolewa kwao babani, ndio maana wewe shangazi unapewa nafasi. Sasa mnapewa nafasi, mnazitumia vibaya. Sisi tunamfanyia mtu dua, alafu baada wakati unafanya dua anakuambia mimi nimemuona shangazi siku hiyo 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 siku ya harusi mimi naolewa, yale yote alionifanyia akawa ananielekeza chumbani, fanya hivi fanya hivi, akachukua kitu fulani akafunga hivi, akachukua akafunga hivi, yote nimeona wakati unanifanyia dua. Yote nimeona wakati unanifanyia dua. Sasa mambo haya ni mambo ambayo hayafai kabisa. Nyinyi mashangazi, itaqillah, muogopeni Allah. Allah yuko anawaona, hesabu yenu ipo. Watu wanateseka na uzazi, nyinyi ni sababu. Nyinyi ni sababu. Sasa bila kuwasema hamtoacha tabia hii. Kwa sisi tunawasema, lakini kwa njia nzuri tunakukumbusha kwamba kesho kuna akhera. Kesho kuna akhera. Hakuna wa kuwakumbusha, ni sisi mashehe. Ni sisi mashehe na maimamu. Sisi tunataka tuwakumbushe kesho kuna safari ya kwenda akhera. Utazeeka, utakufa wewe, utaacha watoto wa kaka zako wanateseka na uzazi kwa sababu tukutaka kufurahisha nafsi yako, ima mlikosana na wifi yako. Wengine wakikosana na wifi basi inakuwa fitina, anamharibia watoto wake kabisa. Anasema tutamkomoa wifi. Kuna mwingine wifi akija ni mzuri, akazaa pia watoto wazuri, watu tena wewe dada unakasirika. Mambo gani haya? Unaona unawadhuru wale watoto na urembo wao na uzuri wao, wanakosa uzazi kabisa. Na wakati mwingine unajisifu, tutaona kama utapata watoto hao, wanajisifu sana hao. Sasa kujisifu kwako kutakusaidia nini wakati umefanya dhuluma? Adh-dhulma la yadumu idha dama damara, dhuluma haidumu, ikidumu inaangamiza. Iko siku utakwenda kupewa hesabu yako hiyo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utapata pa kujitetea. Umeharibu mudi ya watoto, umeharibu watoto hawakupata uzazi kwa sababu ya wewe ambaye ulimhusudu tu ifi yako kazaa watoto wazuri, ukamharibia kaka yako watoto. Muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nimeleta hii makusudi mazima ili mbadilike, murudi kwa Allah, na wale mkushafanya fanyeni toba sana na mwasukumeni sana hao watoto wa kaka zenu. Najua kufungua uchawi mara nyingi hamwezi, lakini kwa wewe ambaye kuna vitu umewafunga unavyo, fungua tu, mwache watoto wa kaka zako wazae. Kesho utakuwa hesabu utakwenda kupewa wewe. Hakuna sheria inasema eti shangazi lazima wafunge watoto. Hiyo hakuna. Ni mambo ya ushirikina tu, mambo mabaya, wala una kauli ya kuzuia watoto wasizae. Kwa ndugu zangu, nimeona nilete hii ili kusudi watu wabadilike, wabadilike kabisa. Fungua watoto wa kaka zako, waache wapate watoto. Uweze kufungua Basi washawishi wapeleke kwenye dua, waende wakasomewe dua ili wafunguliwe wapate watoto. Vinginevyo hiyo dhima hiyo utakwenda kukutana na mkongoto kaburini. Kwanza utakutana na mkongoto siku roho yako inatoka, utakutana na mkongoto siku ambayo utakaa kaburini miaka yote ya kaburini, na miaka kaburini tunakaa muda mrefu kuliko duniani. Utateseka wewe, alafu siku ya kiyama utakwenda kuwalipa. Yani mema yako yote watapewa wao, madhambi yao utapewa wewe, wao watakwenda peponi, wewe utakwenda motoni. Allah tunusuru na atuongoze sana katika jambo hili. Wama alaina ila albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Msisahau kusubscribe channel yetu hii.
Ha ha ha.